Iko Nini. So of course kwa unanijua, najua nimekuwa accused of suffering from something called Trump derangement syndrome, but still mupenda sana kufuatilia interesting stories. So kulikuwa na hii story moja ya juu ya Trump, ile Trump on Friday alibaki ameulizwa kama anaweza pardon Diddy, because Diddy of course yuko caught up in these charges, and these charges zake kuna stories za racketeering. Racketeering inamaanisha gani? Stories za like running a criminal enterprise, ile it's not just you alone. And so kumekuwa na hiyo story, and I keep going back to joke ya Dave Chappelle. And Dave Chappelle alikuwa anauliza like, this guy is in so much trouble that he's being charged, he has a RICO charge alone. Na hiyo ndio kitu moja ile a few lawyers are saying that that means that he has a very high chance of getting like scot free, because the RICO charge makes no sense since yuko peke yake. Alafu pia the criminal enterprise, if it's an enterprise, it needs to have profit as the ultimate goal. Acheki. Alafu pia the freak offs that we were being told about, kwa tunaambiwa freak offs zingine zile unafungua room hivi unashindwa ule ni nani? Uwe, ule si ni Simba? Ule si Simba? Hey, Simba nasema nawe, hey, ni wewe. Alafu nabaki umeangalia hivi uko like, ai, the African giant, ai, I can see you. Which position is that? Is that a man? Unacheki. So that's what tulikuwa tunafikiria the freak offs were. Then tukakam tuka find out that the freak offs were just Diddy, Cassie, alafu na like a male escort. Alafu kitu kuna happen ni Diddy alikuwa hapo akiwatch Cassie akidinywa, alafu Diddy iko kwa kona ananyonga. Ananyonga kunyonga. Jera iko inanyonga. Mimi mwenyewe waga ni advocate wa kunyonga, lakini jo nasemanga nikuwe tajiri kama Diddy alafu bado ninyonge na huyu mtu ananipepetea. Hey, haiwezi fanyika. Unajua, so Diddy amekuwa, yeah. So hizo freak offs tumekaa tukadiscover hivyo. They were just nasty, but ilikuwa gani always Cassie akiwa solo, akidinywa na msee mmoja, alafu Diddy akiwa kwa kona akinyonga, na hanyongi juu anaangalia Cassie, ananyonga juu anaangalia haga ile raya. Unaweza taka kutandika hii kitu, can't stop, won't stop. So with that, like inasemekana hizi charges, like the court proceedings, they may end up zikishow that Diddy was more of a pervert than a criminal, and perversion is not a crime. So kuna hiyo. But sasa on Friday night kuna vile Trump alibaki ameulizwa like, would you pardon Diddy? Alafu ika go back to kitu moja Trump alisema interesting sana. Ila alisema like back in the days walikuwa tight, especially zile siku za Trump akido The Apprentice. Alafu of course vile alirun for politics, hiyo tightness ikaisha. Cause musemaga I'm very honest ikikame to hip hop. I was a very big hip hop fan, and nimesikiza a lot of hip hop albums, and like kuna hii album moja inaitwa Tical 2000 ya msee anaitwa Method Man. Na kwa hiyo Tical 2000, like part of the things zile zinakuaga ni skit ya Chris Rock. So kuna kuaga na skit ingine fulani ya Chris Rock akibonga juu ya Method Man. So Method Man waga ni a Wu-Tang member, iko na very many different names. So kuna kuaga na Method Man, the Iron Lung, Johnny Blaze, Mr. Tical, the Tikalian Stallion. So hiyo waga anazitoa hivyo mpaka nambo like Buda jo nyamaza. Hapo nasikia ametandikwa risasi. Pap pap. Sa Chris Rock nika karakta yake inatandikwa risasi. Alafu one of the skits inakuaga kwa hiyo ni Donald Trump. Inakuaga, yeah, this is Donald Trump and you're listening to maybe the Method Man album. So at some point Donald Trump was actually a hip hop hero. So that's one thing that I can never run away from. But alafu hii time yote like every black person walikuwa wamemforgive for the Central Park 5, cause in the late 80s kulikuwa na wasee watano maboy, they were still young I think, they are teenagers, walikuwa accused of I don't know kama ilikuwa ni the R word, cause hiyo story imekuwaga inanipotelea matime. Wacha nibaki nimecheki. The Central Park 5 walikuwa accused of I think the R word ya dem fulani mlami. Alafu one of the people alikuwa anasema wafungwe for life na kiba kimerushwa ilikuwa Donald Trump. Of course what happened, they were all found to be innocent. Nacheki, yeah, walikuwa found to be innocent. So yes, ilikuwa ni A 1989 case of five teenagers who were wrongfully convicted of najising a woman. After spending 6 to 13 years in prison, a serial rapist confessed to the crime. So ilikuwa ni historia ya the Central Park Five, and the Central Park Five, like one of the people who was really instrumental in making sure that they were found guilty ilikuwaga Donald Trump. And this is now the dots that people started connecting with when he became the flag bearer, ama the nini wa Republicans. I don't know kama hutumiaga jina flag bearer because hiyo inakuwaga yetu. So in the process now, when he came to politics, tukaanza like watu wakaanza kuona hizo signs. So the hip hop community started distancing itself from him. The black community started distancing itself from him. So naturally pia mse kama Diddy alijidistance from Trump because walikuwa mabesti. Najua of course ile time Trump was a friend of hip hop, walikuwa mabesti na Diddy. So kuna vile Trump aliulizwa that huyu msee kuna vile unaweza mpardon, alafu he gave an answer that sikuwa na expect. It was more honest than I expected. Wacha tusikize.
Going to continue with that nonsense.
And this one's a little bit more of a page 6 question, but back when you hosted The Apprentice, you mentioned once in 2012 that Diddy was a good friend of yours back then. He has since found himself in some very serious legal trouble.
Yeah, that's right.
Would you ever consider pardoning him?
Well, nobody's asked. You had to be the one to ask, Peter, but nobody's asked. But I know people are thinking about it. I know they're thinking about it. I think some people have been very close to asking. First of all, I'd look at what's happening, and I haven't been watching it too closely, although it's certainly getting a lot of coverage. I haven't seen him. I haven't spoken to him in years. He used to really like me a lot, but I think when I ran for politics, he sort of that relationship busted up from what I read. I don't know. He didn't tell me that, but I'd read some little bit nasty statements in the paper all of a sudden. You know, it's different. You become a much different person when you run for politics and you do what's right. I could do other things, and I'm sure he'd like me, and I'm sure other people would like me, but it wouldn't be as good for our country. As we said, our country's doing really well because of what we're doing. So I can't, it's not a popularity contest. So I don't know. I would certainly look at the facts. If I think somebody was mistreated, whether they like me or don't like me, it wouldn't have any impact on me. Mr. President.
Yeah, so hiyo ndio kitu Trump alisema, that ata look at the facts and if he thinks he's being mistreated, then anaweza end up amempardon. But it's going to be interesting to see, because the jury of your peers pia they all have to agree on something. So are they all going to agree that on the RICO charge? Are they all going to agree on the inaitwa nini, the sex trafficking charge? What agree on the what else was there? Like sasa kuna hiyo sex trafficking, kuna RICO, kuna story ya criminal organization. Like I don't know, I don't think they are going to all agree on that. So kuna probability huyu msee baki amepenya, and akipenya, of course sasa ataanza kufuatwa na civil lawsuits, and we'll see how that ends up happening. But you never know, because pia kuna kuwaga na the statistic that federal government ya states hailosigi cases easily. Inakuwaga like very good in getting the verdict that it wants. So I don't know. It's one of those things that I'll keep following up on and keep checking and see like what ends up happening.
So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day, ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umeipata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya, Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha utabaki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
Yeah, so kuna watu wanasema that his goose is cooked. I don't know. Mi kile na feel sad na hii story yote ni the fact that umse with all that amount of wealth decides to risk it all juu ya ngono. And yeah, I don't think naweza risk kitu nimefightia hivo ya generational wealth ile ita benefit watoi wangu, benefit grandkids na benefit watu wote juu ya ngono. I'll never understand that. But yes, wacha tutacheki ka akipatikana guilty Trump atampardon, cause Trump anaweza mpardon ndio abaki amewin nayo points with the black community, cause kuna part of the black community wale bado wanafeel msee anaonewa. Alafu yeah, so sijui, but sticking na story za wase kufanya vitu za ajab, kuna ngoma fulani tulikuwa tunapendaga sana, ilikuwa mimi na Ian. Yes, hata DJ Zack alikuwa anapendaga hii ngoma. Alafu I think the song itself ilikuwa ya msee fulani anaitwa Pace One. Alafu hii ngoma ilikuwa na chorus fulani ile ilifanya mpaka saa hizi nashindwa hii kitu. Yes, the song itself inaitwa Children Sing. And Children Sing, I don't know. Yes, the chorus ilikuwa very interesting. So the chorus ilikuwa inasema, I'm getting good, I'm getting clever, I'm getting things right in my life, I'm getting better, I'm getting something for me, I'm getting cheddar, the girls are loving me now, they're getting wetter. I'm getting good, I'm getting clever, I'm getting things right in my life, I'm getting better, I'm getting something for me, I'm getting cheddar, the girls are loving me now, they're getting wetter. So reason nafanya na bonga juu ya hii story ni kuna msee fulani anachezaga basketball huko Masai the States. Msee anaitwa Zion Williamson. Huyu msee I think anachezeaga New Orleans Pelicans, if I'm not wrong. Poleni, sijui juu yake. Ni msee alikuwa like the prospect wa like ilikuwa ni college basketball, alikuwa the shit. So by the time alikuwa na go pro, kila mtu alikuwa na expect abaki ametake it to the next level. But huyu msee amekuwa akistruggle lately, and vile amekuwa akistruggle, a few rumors juu yake zimetokea, ama a few, kuna information imeanza kutokea juu yake, and it's just sad to learn like what this information is, cause saizi amekuwa sued, na amekuwa sued na hawa watu wanaitangwa adult actresses. Adult actresses kwetu ni maakta wanopo. Najua maakta wanopo kwetu sisi ni watu wale wako like iko nene, huyu hafai heshima mbele ya watu wa kawaida. Huyu msichana ameamua tu kufanya hivi, unalamba mbao mbele kwa mbele ya kamera, wewe ni mtu, wewe ni saitan. So kitu fani ni udem anaitwa Moriah Mills, known for her role in The Wetter The Better. Sikia hivyo jo. Alafu kuna vile ali speak out after filing a $50 million lawsuit against NBA player Zion Williamson, claiming he assaulted her. So hiki kimse, the best basketball player in college, ends up going to the NBA, becomes a big flop. Is rarely nini, ukisiwatchigi b-ball, but the last time nilicheck alikuwa anachoma picha. Hata nibaki nimecheka bado anachezea nini ama nimemconfuse, cause siwatchigi b-ball, so I'm not muwatch tu ile time kanaenda kuisha, nibaki nimecheki anacheza wapi. So yeah, ni Pelicans. Yes, Pelicans. Zion Williamson accused of the R word in bombshell lawsuit. Hiyo ilikuwa kwa the New York Post. New York Post au bambikaga na vitu kama hizi.
za mafala kama kujitupisha mbao. So hii raya ni kama tu Diddy, cause inaamuaje ukoaje na do ya basketball kaa hiyo, alafu uko busy unadinyana na dem ana acting porn. Like na vitu zingine wase ushinda nazo. Like uko na hiyo pesa yote unataka dem wa porn. Like hata kuna hii raya ya Arsenal Casco wrong. Ilikuwa nani jo? Si ni raya ilikuwa Arsenal majuzi, Nicolas Pepe. Kasi kusikia pia hivyo ina dinyanaga na dem. Like girlfriend wake ni dem ufanyaga nopo. I don't know man, najua I can never judge another man, lakini I can also judge another man because hiyo nachukua ni kitu ya kipumbavu sana. But yeah, huyo dem sasa ana act, ali act kwa movie inaitwa The Wearer the Bearer. Yeah, just try kusikia hiyo ja. Na saizi anadai $50 million. Kwa nashindwa $50 million ni do ngapi? Huyu dem ni kuro, udinywa na kila mtu, alafu all of a sudden anasema anataka 6.5 billion Kenyan shillings. But si blame dem mwenyewe, ukipata fala mtoanishe. Mi mtu na blame ni hiki msee. First of all, you get a chance to play in the NBA. Alafu because unacheza in the NBA unaweza pata mademo wa kawaida. Najua itabidi ukuwe careful nao ndio usisetiwe up, but unaweza pata tu demo wa kawaida, dem mzuri, unajua keep kila kitu consensual, but unaamua mi nataka kuchukua dem ule uchukuaga deki kwa haga kila pahali, kwa macho anamwagiwa, alafu kwa dem yako. Alafu on top of that I think mnakosana because I think ufala alikuwa amepatia huyu dem ball kaskoron. Because nakumbuka kuna time nyingine ilikuwa udem nilikuwa nimecheki kitu kama hiyo, nilikuwa nimesikia ati nini, yeah, kulikuwa na Zion Williamson. Okay, adult film actress has also enlisted lawyer to file a lawsuit against Williams, sparking fan outrage. Mills previously claimed a relationship with Williamson after his announcement of or expecting a child with Akima Love. Oh, okay. Kumbe haikuwa Ukuro ndiye alikuwa pregnant, ilikuwa dem anaitwa Akima Love. But unachiki vile hauwezi siwezi hata keep up with us, but me sister, you understand, like Diddy se kama huyu, kuna huyo Nicolas Pepe. I think kuna kitu ile happen ya wase weusi wale wanaishi na hizi nchi za wazungu, cause kuna vitu hufanyaga zile si ka Afrika hazitumiki sense. Like we try kufikiria. Yeah, nabonga na wewe. Try kufikiria kuna do yote kwa hii dunia. Kuna do mingi kabisa. Alafu naamua sitaki demu wa kawaida. Mimi nataka demu pepetwa. Kila mtu anajuanga na pepetwa huko. Demu inabidingi kabla aende job, like every month lazima aende achekiwe kama iko na magonjwa ya zinaa, like ndiye aweze kurudi job. Otherwise bila kutestiwa anafaa kuchujwa job na lose license yake ya kudo job. Apart from that ni dem anaenda na meza vitu za watu anaekewa like. But Zion Williamson, wacha tuangalie after kuget dem anadinywa kwa screen aliperform aje? Very poorly. Career iko in the gutter. Nicolas Pepe, the same thing. Get dem anadinywa na kila mtu, career iko huko kwa the gutter. So what does that show you jo? Kuna vitu zingine tuachie tu wazungu. Utapata kuna mzungu fulani anadu vitu kaa hizo, lakini bado kila kitu ina happen vile inafaa ku happen. I think kuna kuwaga na fala fulani, amlami fulani, I think anakuwaga na podcast inaitwa No Jumper. Yeye pia waga dem yake anapepetwa kila pahali. But yeah, walami jo, tabia za wazungu siletee Afrika. Iko nini.